Wizzy ule ukimya wake ni kama Lunya amechukua ule face, yani kama unajua ukishakuwa baba kuna mtoto wako, kama Lunya amechukua sasa hivi generation sasa hivi ndio yeye, hata Country akitoa ngoma ni kama watu hawaelewi vile. So I think hizo comment ulikuwa unakutana nazo zilikuwa zinakuchukua namna gani?
Cha kwanza, in real sense Lunya mpaka amekuwa pale maanake because of mimi pia nilikuwa najua nataka awe mkali, maanake ningekuwa sitaki awe noma, maanake hata ningekuwa naogopa kusema kwamba wewe siwezi kukaa na wewe, rudi kwenu Kiwalani huko Bombom kaendelee kupiga piga, si ukacheze mpira huko, you understand? Because nilikuwa nataka awe kuja kuwa namba moja in the game. Ni kama Lil Wayne leo alivyomfanya Drake kuwa namba moja kwenye game. Yes, hiyo pia inanikuza mimi. Kwa hiyo kwangu mimi haijawahi kunipa stress, lakini pengine ilikuwa inaweza kukudisturb kwamba ule uslow na pengine labda Lunya anavyokuwa anatoa back to back anaachia mangoma inaonekana kwamba bwana Country kafeli, lakini sijawahi kuchukulia katika upande wa kufeli kwangu mimi, na haijawahi kunidistract because I believe kile ambacho nakifanya. I believe in my time, I believe on my plans. Yani mimi hata leo hii ukiniambia plan yangu mwakani ninayo. I know whatever it takes, like ikiwa in a hard situation I'm ready for this, nikiwa kwenye good terms I'm ready for this. So I was ready, like mimi nitatoka afu nitakaa pale pale kwenye kiti. Kwani kiti kiko wapi?
Okay. In real sense,
Kipo kwako.
Yes, sir.
In real sense hiyo swali ambalo ameuliza Niki moja kwa moja limetoka kwa mashabiki ambao hao mashabiki kwa moja kwa moja ni mashabiki wako pia, kwa sababu umehang na Lunya kwa muda mrefu sana.
Yes, sir.
Mimi mwenyewe ni shahidi kwa hilo kitu ambacho kimetokea. Wewe kama Lunya, baada ya kusikia hivi vitu, mlishawahi kukaa chini na kuongea kuhusiana na hivi kushindanishwa kwa mashabiki wale wale ambao wanasema kwamba Lunya inawezekana akachukua kiti cha Country?
Tuna discuss sana. Sisi ni family. Hata jana alikuwa nyumbani. Mimi nimelala, yeye yuko nyumbani amekaa hadi saa 10 usiku. You understand? He's free to come every day because he's my young brother now. He got love, that big love, you understand? Sisi cha kwanza kwa tunashukuru kwamba tunasema okay, game ndo sisi tumekaa hapa, ndo tuko zetu home, ndo sisi huko tunadiscussiwa. By the time miaka 5 nyuma au 10 nyuma tulikuwa tunakaa, namwambia Lunya, da, ipo siku mdogo wangu utakuja kuwa mkali na mimi ipo siku nitapata hela. Kama tunaishi hivi tunakula tu chips moja, tunavaa. Mimi na Lunya tulikuwa tunavaa nguo za mtumba, inabidi niandae 50,000 kwa sababu nguo tulikuwa tuna share. Kwa hiyo inabidi nimpe 50,000, anambia brother bwana usinunue nguo za Kariakoo bwana, bei sana bwana hizo, ukienda mtumbani mimi nachukua mavesti yangu 3,000 3,000 2,000 2. Like right now tunaongelea hao hao tumeshavuka na tupo tunaiendesha au tunaangaliwa hii katika upande wa game ya hip hop, kwamba unaongelea Lunya anashindana na Country Wizzy, maana yake nisingekuwa nashindanishwa means I'm dead. Mbona kuna rappers wengi still wanamweka Country Wizzy tu. Country Wizzy huyo ashashindanishwa na kina Chin Bees because he's the best. Yani naweza nikacheza na era zote, nimeanzia huko, nimeanza na kina Young Dee, nimeanzia na kina Stamina, nimekuja kina Young Killer, nimekuja watu kibao, kuja Chin Bees, sasa hivi kuna Lunya na nataka mnaendelee na mwingine anayekuja in 3 years. Still.
Kwa Chin Bees pale ulimpiga chini eh?
Mimi sijawahi kushindwa. Ndio maana still I'm here.
Okay.
Yeah. That's why you only mention two names. Ya kijana wa kisasa na mzee ambaye alimtengeneza.
Lunya.
Pengine anaweza akawa ni wa zamani na sasa.
Here we go. Fresh Weekend.